Mtandao wa wanawake 100,000 mkoani Rukwa ukifanya sherehe ya kumkaribisha mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Sendiga. Katika sherehe hizo, mlezi wa mtandao huo kitaifa Mheshimiwa Tano Mwera, mkuu wa wilaya ya Kalambo, akitoa taarifa ya mtandao huo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtandao huu kwa ufupi ulianza rasmi mwaka 2020 kule Mwanza na tuliuzindua tarehe 5 mwezi wa 12 katika ukumbi wa BOT kule Mwanza, na mgeni rasmi ambaye alizindua naye pia tunamchukulia kama mlezi wetu mkuu ni mama yetu Mheshimiwa Mama Tunu Pinda, ambaye pia ni mlezi mkuu wa mtandao huu wa wanawake 100,000. Mtandao huu upo nchi nzima. Kwa ufupi, mtandao huu lengo lake kubwa ni kuunganisha wanawake kufika 100,000 nchi nzima, na kwa malengo ya kupinga ukatili wa kijinsia na umaskini.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Sendiga amewataka wakina mama wote kwenda kusimamia suala la malezi kwenye familia zao,
Ukiona kila wakati watu wanaongelea masuala ya malezi, malezi, familia, malezi ni changamoto, kwa sababu sisi wakina mama ndio walezi wa familia, ndio walezi wa watoto wadogo na walezi wa watoto wetu wakubwa tunaokaa nao majumbani. Tukubaliane, kuna sehemu pia wakina mama tumehama kwenye mstari wa jukumu letu la ulezi kama wamama wa familia. Tunazaa kweli kabisa, lakini shughuli inakuwa kwenye kulea wale watoto. Wakina mama wenzangu wa mkoa wa Rukwa, ninatamani sana kila mahala nitakapokuwa napita nikutane na picha nzuri ya taswira ya mama ambaye yuko katika mkoa wa Rukwa na namna ambavyo anamudu katika malezi ya watoto wake.
lakini pia kuwataka walezi wa mtandao huo kuusambaza mtandao huo kwa wanawake walioko vijijini.
Mtandao huu ukizagaa kwa wanawake wale ambao wako vijijini, wanawake kundi kubwa sana liko vijijini kuliko hao ambao tunakutana kwenye WhatsApp. Wamama wengi hawana simu hizi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Rukwa, ambapo sherehe za kumkaribisha mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Sendiga zimefanywa na mtandao wa wanawake 100,000. Mimi ni Emmanuel Sanga, Kakwale TV.